Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu mliohudhuria katika ukumbi wetu huu wa dua wa kituo cha dua cha Islah Islamic Dua Center tawi la Kahama, kama ambavyo mmekuwa mkisikia katika matangazo yetu kwamba leo tuna matukio maalum, matukio ahamu, matukio muhimu. Katika hali ya kawaida mwanadamu anakabiliwa na changamoto za aina kuu mbili: maradhi na matatizo yatokanayo na miguso ya malighafi za mambo ya kibaiolojia, na mwanadamu anakabiliwa na changamoto za miguso ya malighafi za mambo ya siyokuwa ya kibaiolojia, yani mukhalifati lilaada. Haya ni moja kati ya matatizo ambayo watu wengi yanawasumbua, na katika kila zama na karne Mwenyezi Mungu anatengeneza vikwazo, anamruhusu sheitani atengeneze vikwazo ili kuweza kuwabaini waja wanaomtii Mwenyezi Mungu na kujinasua kwa njia anayoitaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine alikuwa anataka asiwe. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa hataki watu wa muasi, asingeumba moto. Lau Mwenyezi Mungu angetaka wasimuasi watu au viumbe wake, asingemuumba sheitani na kumruhusu aasi. Lau Mwenyezi Mungu asingetaka watu wa muasi, asingetufanya tuwe tunafanya kheri na shari, angetuumba kama malaikatu rahmani ambao hawafanyi nini? Dhambi. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka pia, ye mwenyewe alishakadiria katika kadari yake watu wa muasi, ili wengine awachome na wengine watie peponi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akajalia kadari yake inaweza kubadilishwa na dua. Yaani dua yako inaweza kubadili kadari ya Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa we muasi sana, ushaandikiwa moto, lakini nafsi ikamrejea Mwenyezi Mungu ukamuomba msamaha, Mungu anafuta lile andiko la wewe wa motoni, anaweka wewe wa wapi? Peponi. Sasa kuna baadhi ya mambo yamekuwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka aone namna gani tunafanya jitihada ya kumrejea yeye na kumwelekea yeye katika njia aliyoifundisha yeye. Sisi kama taasisi tunaamini pia kwamba 70% ya matatizo yanayowazunguka wanadamu hivi sasa duniani kwa namna na zama zilivyo, mambo matatu ndiyo yanachangia shida za watu wengi. Jambo la kwanza ni uchawi. Jambo la kwanza ni nini? Uchawi. Sasa hivi zaidi ya robo ya watu wa duniani ni wachawi, bila ya kujali ni mzungu, Mwafrika au mtu wa mataifa gani, kwa sababu kama kule kwa wazungu ndio kuna uchawi zaidi kuliko hapa Afrika. Nataka tu nikupe mfano kwa wewe usiyetambua na kufahamu. Ubelgiji, Belgium, nchi ambayo amewahi kuchezea Mbwana Samatta nadhani katika mastreka wa mpira wa Tanzania, Ubelgiji. Nafikiri ushawahi kuisikia hiyo nchi. Somo la tatu na la nne, yani darasa la tatu na la nne, moja ya vitabu vya Ubelgiji vinafundisha uchawi. Shuleni unafundishwa namna ya kufanya ili ujifiche watu wasikuone. Wanafundisha namna ya kufanya ili uruke na ungo hewani au umepanda ufagio uruke na kadhalika. Ubelgiji primary school, somo la tatu la nne, darasa la tatu la nne, wanafundisha uchawi, namna mtu atakavyoweza kuruka au afanye jambo akiingia kwa watu wasionekane. Huo uchawi sio uchawi? Huo uchawi sio uchawi? Na hayo ni mafundisho ya wazungu. Hayo wanafundisha watu gani? Wazungu. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukadhani uchawi uko Afrika tu. Yaani Ulaya kuna uchawi kuliko hata Afrika. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaamini kwamba kuna mambo matatu yanawasumbua wanadamu duniani. La kwanza, asihiru, uchawi. Moja ya adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu duniani ni uchawi na mchawi. Watu wengi wamesibiwa na uchawi. Wamesibiwa na uchawi katika mlango wa afya. Kuna baadhi yao wamesibiwa na uchawi katika mlango wa mahusiano na ndoa. Kuna baadhi yao wamesibiwa na uchawi katika mlango wa utafutaji na kipato. Maana haya ni makundi mawili tofauti. Kutafuta ni kitu kingine na kumiliki kipato ni kitu kingine. Kuna watu Mungu amewapa kipato na wanaendelea kupata kipato kwa sababu Mwenyezi Mungu amekadiria wapate, lakini sihra, mchawi, amelazimisha hicho kipato kisiwe na manufaa kwa mwenye kipato. Yaani mtu anafikia mahala anamiliki kwa siku laki, yani pato lake kwa siku laki, lakini anaweza kuishi nyumba ya kupanga na wala hana shamba wala hana kiwanja. Akipiga hesabu pato analopata kubwa, lakini akiangalia maendeleo aliyonayo hayafanani na pato lake. Nimesemea tu mfano wa 100,000. Kuna watu wanapata zaidi ya hizo, lakini maisha yao yako duni, wala hawezi kumudu hata gharama za matibabu. Ikitokea ana maradhi ya 400,000 atakufa kwa sababu hawezi kuafodi gharama ya matibabu ya 400,000 kwa kuwa hana balance yoyote anayoiweka katika maisha yake. Pato analo ila halina manufaa, halikai katika mkono wake. Lakini ukiachilia mbali pato, kuna watu wana shida katika utafutaji. Yaani ile hali yenyewe ya kwenda kuitafuta riziki ambayo itamwezesha kuyaafodi maisha yake, hilo lake kwake yeye ndiyo mzigo, hilo kwake yeye ndiyo tatizo. Yaani hana anachokifanya akafanikiwa. Milango ya kutafutia riziki imefungwa. Yaani wenzake wanajaribu kwa mtindo huo huo wanafanikiwa, lakini yeye kwake ni vikwazo na matuta makubwa yasiyorukika kwa namna yoyote. Yuko mtu keshajaribu biashara zote unazozijua wewe. Maandazi kauza, vitumbua kauza, mchicha kauza, genge kauza, duka kauza, dhahabu kajaribu, sijui biashara gani kafanya, mara kafungua mgahawa, mara kafungua hiki, lakini hajawahi kufanikiwa kwenye biashara yoyote. Wapo watu wa hivyo, hawapo? Sasa huyu Mungu kamtihani kwenye riziki, yani zile njia za kupatia riziki Mungu ndo kazitihani kupitia viumbe wake. Na wako watu wameathiriwa sana na hiyo hali, na hawa ndio kundi kubwa duniani, kwa sababu lazima ukubali kundi kubwa duniani ni watu wasiomiliki chochote. Watu wasiomiliki chochote ndio kundi kubwa. Watu wanaomiliki kikubwa ni wachache, na watu wanaomiliki standard ya maisha ni wachache. Wengi wetu maisha yetu yako chini. Yaani kuna watu maisha yao anamuomba Mungu asipate dharura hata ya 50,000. Mwalimu Papa, karibu. Kuna watu maisha yao hata hawezi kutatua tatizo hata akiwa na shida ya 50,000. 50,000 ile kapata dharura ya 50,000, basi hiyo itamtesa, haiwezi kumfanya afanikiwe. Yaani anajiuliza, mimi 50,000 naipata wapi? Na hili ni kundi kubwa sana katika maisha ya kawaida. Kundi kubwa tunaoishi duniani ni wale ambao tuna uhakika wa kula sasa hivi, lakini hatuna uhakika wa chakula cha kesho. Wengi wetu tuna uhakika wa chakula cha sasa hivi, yaani leo mchana mashallah, ikibidi na jioni. Yaani mbinu za kupata unakula nini unazipata baada ya kuamka. Yaani wengi wetu hatulali tukijua umeshaweka kabisa bajeti kwamba Jumatano wali nyama, Alhamisi ugali na samaki, Ijumaa pilau, Jumamosi ndizi nyama. Yaani familia nyingi haziishi hivyo. Familia nyingi duniani wakiamka asubuhi, baba na mama ndio wanaumiza kichwa. Mama atafute mahala lilipo shamba la matembele akaombe, baba atafute namna ya kupata pesa ya kununua sembe la kusonga ili maisha yaende. Na akifeli mmoja wao, basi kinaliwa cha mmoja wao. Ima utaliwa ugali bila kitoweo au zitaliwa mboga mboga bila ugali. Nani anatufikisha hapa? Makundi matatu: asikhra, wachawi, au mashaitani wa kijini ambao ndio watumishi wakubwa wa uchawi. Wachawi au mashaitani wa kijini ambao ndio watumishi wakubwa wa nini? Uchawi. Uchawi katika hali ya kawaida unatumikishwa na mashaitani. Jini ndio kiongozi mkubwa wa kuutumikisha uchawi, jini. Na ndio maana mtu hawezi kuwa mchawi bila kumtumia jini. Kuna baadhi ya maeneo lazima aferi. Kuna baadhi ya maeneo lazima aferi. Akimtumia jini ndio atafanikisha mambo yake. Mfano, mtu anaishi Tabora, lakini ndugu yake anaishi Mwanza na anataka kumloga, lakini njia ya kumfanya amloge na amfunge, anahitaji atharul maturub, anahitaji athari za mwili za yule ndugu yake. Atazipataje? Na wao hawawezi kuonana mpaka mwaka. Huyu kwenda kule hawezi kwa sababu ashatuhumiwa na tatizo, yule hawezi kuja huku kwa sababu ana hofu, lakini anataka apate athari za mwili, anataka kivuli au nguo. Anazipataje? Lazima atengeneze mahusiano, makubaliano na maelewano na jini ambaye atakwenda kuchukua kivuli cha huyo mtu akiwa huko huko Mwanza, na atakileta na atapigwa mtu na atakwenda. Kwa hiyo jini ndio mtumikia mkubwa wa uchawi. Mtumishi mkubwa wa uchawi ni jini. Yeye ndio kiumbe anaweza kuenda katika zile impossible angle ambazo mwanadamu hawezi kufanya, lakini yeye akizifanya atamsaidia binadamu kufanikisha yale wanayoyafanya. 126, 128 Suratu Al-An'am. Wakusanya majini na binadamu awatie motoni kwa sababu walishirikiana katika kazi za kuasi Mwenyezi Mungu. Jini ni kiumbe ambaye ni mtumishi mkubwa wa sihiri, uchawi, na ni kiumbe ambaye anasumbua watu katika maisha, anaharibu mambo ya watu wengi. Na kundi la tatu ambalo ndiyo chanzo cha shida za maisha ya wanadamu ni kundi la mahasadi, watu mahasidi wenye tabia ya kufanya husuda, mahasidi. Na hawa sasa ndio mtihani na ndio kundi kubwa kweli, kwa sababu mahasidi wamegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la mahasidi ni wale walioingia katika kundi hilo kwa kutaka wenyewe. Mfano, mtu kachanjwa zongo. Kuna watu wanachanjwa dawa za zongo, anachanjwa kwenye kule mikoa ya Tanga, wilaya Handeni na maeneo mbalimbali, au maeneo ya Sumbawanga na maeneo mengine, kuna watu wana tabia ya kuchanjwa juu ya nyuso za kope zao, ili jicho lake linakuwa hasadi lenyewe lina husuda. Akikuangalia tu kwa jicho lile la kuhusudu, automatically amelihusudu jambo lako. Basi hata kama umebeba mtoto mzuri, akimtazama, ile kumtazama tu mtoto ataumwa mpaka anyorodoke, aharibike afya, na Mungu akipenda humchukua kabisa. Kuna watu akishakutazama kwa jicho la hasadi, hata kama ni nyumbani kwako, amekuoneni tu wewe na mmeo mnatoka, au wewe na mkeo mnatoka mnatembea, akawa mnakumbatiana, mnatiana kisi, au mume anaonyesha ishara za kukupenda, anakwambia maneno ya kukubebisha, au mke anaonyesha ishara ya kukupenda mbele ya wenzie, akaonyesha maneno ya kukutamani na kukupenda muda wote. Huyu hasadi akaitazama tu yale mahusiano yenu, basi ondoa kesha ihusudu, na mwisho wa siku nyinyi mtakuwa ni wenye kugombana mpaka mpeane talaka. Mkishaachana na eda imeisha, ndo mnajiuliza kwani ule ulikuwa ugomvi wa kuachana, mtafuta kurudiana, haiwezekani, mnalipiana tena mahali au mnaenda pembeni mnazini, mmevunja msikiti, mmejenga kibanda cha kuabudia cha kibwengo. Yani mshavunja ndoa, mnaamua mrudiane kwa njia asili. Yani kwenye ndoa mlikuwa hamfaidi, mmeachana, sasa mnaamua kukaa nje ya ndoa ili mzini. Na ukiangalia sababu iliyowafanya mgombane, wallahi billahi tallahi, haina kichwa wala miguu ambayo mngeweza kuisolve. Lakini kwa sababu hasadi ni uchawi, hasadi ni zaidi ya uchawi, umeshaingia katika miili yenu, ushaingia katika ndoa yenu, kila mmoja anamuona mwenzie adui, hatamani hata kumuona. Hasadi, hasadi jambo baya, hasadi uchawi mbaya. Sa kundi la pili la mahasidi ni wale ambao wana tabia ya kuhusudu wanawahusudu watu, lakini hakuchanja mwenyewe tu, kaumbwa na umbo la milihi, udongo wa kichawi Mungu kakuumba nao. Yani Mungu kakuumba na udongo wa moto, udongo wa shari, udongo wa kichawi. Yani wewe ni mchawi kwa vile ulivyo tu, hujawahi kushika tunguli, hujawahi kushika pembe, hujawahi kushika dawa, hujawahi kufanya kitu chochote, lakini kwa kuwa Mungu kakuumba na udongo wa shari, basi wewe hujawahi kuliona jambo la mtu ukalichukia, ila lazima liharibike. Wewe hata ukimuona binti mzuri au mwanamme mzuri ukamwangalia, lakini sio kwa kumtamani, ukamwangalia tu afu ukaona mwanamke mzuri huyu, au mwanamme mzuri huyu, basi hamalizi miezi 6 atapata ajali, ili mradi tu apate makovu. Maana wewe una udongo wa shari. Na hawa ni kundi kubwa la watu wapo duniani ambao bahati mbaya zaidi huwezi kujua ni nani ni nani ana udongo wa shari. Anaweza kuwa mkeo, anaweza kuwa mumeo, anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa kaka yako, anaweza kuwa shangazi, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa mama mdogo, anaweza kuwa mama mkubwa, anaweza kuwa yeyote katika familia yenu, anaweza kuwa yeyote katika jirani yako, anaweza kuwa yeyote katika watu unaokutana nao kwenye basi, anaweza kuwa yeyote katika watu unaokutana nao kwenye shughuli zako mbalimbali, na akakuhusudu bila ya wewe kujua, na ukajikuta unavurugikiwa na mambo yako, kumbe aliyekuhusudu muuza genge mwenzako, mko sokoni pamoja. Sijui mnanielewa? Mahasadi, mahasadi, kundi baya kabisa hilo, kundi lina madhara hilo. Ndiyo maana taasisi ya Islah Islamic Foundation mara kwa mara kupitia vituo vyake vya dua vya Islah Islamic Dua Center tumekuwa tukileta mbinu mbadala ya kuwahakikishia usalama wenu kwa wale ambao hamjapata tatizo, muwe ndani ya kinga, na kwa wale mliosibiwa mpate tiba. Faasa Mwenyezi Mungu akajalia wewe ukafanikiwa kutatua changamoto inayokuzunguka, kwa sababu hatujui nani ataponywa na dawa gani. Na hasadi na uchawi upo, upo. Siku hizi mbili Ofisini kwetu hapa tumekutana na mambo makubwa sana. Nitayataja mawili au matatu matukio yaliyotokea hapa ofisini. Tukio la kwanza, kuna bwana mmoja aliletwa, Yesu Muislamu, anaumwa mpaka anafikishwa hapa. Ngamba ananifuata ofisini, anambia kaka, kuna mgonjwa hawezi kutembea, mpe kipaumbele aingie umsikilize. Kashikwa mikono, alafu kaja na wanawake wamemshikilia, yeye mwanamume. Akaingia ofisini. Alipofika ofisini, cha kwanza nilichokigundua alikuwa amesibiwa na sihiri iliyosababishwa na jini. Ndugu yake ananiambia, ndugu yangu huyu kaanza kupiga kelele kama siku mbili hizi, na kubwa zaidi alikuwa amepata tatizo la, alikuwa kanywa pombe, kunywa konyagi, alikunywa sana pombe, lakini baadaye baada ya kutoka ile pombe akawa sasa anasema vitu vya ovyo, na hatujui alikuwa kwenye mazingira gani anakunywa hiyo pombe, lakini maneno yake yametutisha, kwa sababu sisi tunajua ni mlevi, anapokwenda kunywa anakunywa, anarudi anakuwa sawa, lakini sasa tunaona kuna vitu vimeongezeka katika siku hizi mbili, na tunamuona anakuwa kama kapoteza fahamu, yani anakuangalia tu hivi, na sura ya mtu anayeumwa unajua huyu mtu anafanya nini, anaumwa. Nilipomtazama yule mgonjwa nikamwambia usijali, ngoja tumuombe Mungu. Nikamwita Ali, Ali Mango, nikamwita Ali njoo. Ndio huyu mgonjwa kitu cha kwanza anatakiwa akakae kwenye nyungu, tengenezewe nyungu akakae. Akachukuliwa yule bwana, kashikwa mikono huku na huku, pelekwa nyuma kule. Wanaokuja kutibiwa hapa mashahidi na wanajua. Kapelekwa mpaka nyuma kule, akenda akawekwa kwenye nyungu chafu. Nilimpangia awekwe nyungu ngapi? Tatu. Nyungu ngapi? Tatu. Akapigwa nyungu ya kwanza, akatolewa. Akapigwa nyungu ya pili, akatolewa. Alipopigwa nyungu ya tatu akaanza kusikia kichefuchefu. Sasa ili asitapikie katika nyungu, ikabidi pale anapoenda kutapikiwa kiweke kitu atapike. Akatapika. Baada muda Ali anasikia koko, akanyenyua kile chombo cha kutapikia, ndani yake kuna jiwe. Wallahi kuna jiwe. Akalibeba akalileta kwenye dirisha. Ukiwa ofisini, nikiwa ofisini kwangu kule nyuma, ukija dirishani na kuona moja kwa moja. Yote anaendelea kule nyuma, huwa anayaona nikiwa dirishani kwangu pale. Anaambia kaka, nasikia kuna kitu kinalia humu. Anakitikisa koko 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 koko. Sana jiuliza hicho nini? Sasa mimi sijui. Sasa anatikisa kwa nguvu mpaka yale matapishi ananimwagikia huku upande wangu. Nikamwambia wewe sasa unataka kunitia nuksi wewe. Hebu twende, ngoja nije. Mimi nikatoka, kazunguka huko, nikatokea jikoni, nikaenda. Tukaenda kuna karo pale nyuma, kuna karo kubwa, chemba lile la kuwekea kinyesi lile la pembe nne lile. Tukafika pale nikamwambia hapa katikati mwaga tuone. Akamwaga jiwe lenye ukubwa wa pingili ya kidole, kokoto nyeusi yenye ukubwa wa pingili ya kidole. Wakati sisi tunamwaga pale, yule ambaye alikuwa anabebwa anashikwa kwa mikono kwenda kwenye nyungu, sasa kasimama anatembea mwenyewe kuja kushuhudia kilichotokea. Hamjanielewa? Kaenda kashikiliwa, sasa anatembea mwenyewe anakuja kuona alichokiona. Hili ni tukio limetokea hapa ofisini kwetu. Uchawi upo, majini wapo, sihiri ipo, lakini tiba pia Mwenyezi Mungu kazikadiria zipo. Akipenda Mwenyezi Mungu na akatia hidaya, maisha yatapona, usikate tamaa. Tukio la pili la dada, hivi kidogo lilikuwa mtihani. Kuna dada mmoja anahudhuria dua hapa, ni Mkristo, si Muislamu. Tangu tumefungua dua yeye yumo. Lakini yule dada, moja ya shida yake, tumbo lake linakuwa kubwa, akisomewa dua linarudi, likiondoka kwenye dua linakuwa tena kubwa, akiondoka kwenye dua, akija kwenye dua linarudi. Maisha yake yalikuwa hayo mpaka wiki iliyopita. Kazidiwa huko nyumbani, anaumwa. Sema ngojeni twende kwenye dua.
Nimpeleke kwa Dr. Sulle. Mwenye kang'ang'ana naenda kwa Dr. Sulle. Kapanda bajaji mpaka hapa. Fika ofisini tukamwanzishia dua. Soma kisomo cha dua, soma kisomo cha dua. Mimi mwenyewe kule ofisini kwangu. Namaliza dua anambia mimi nasikia tumbo linaniuma sana. Lakini ukimwangalia kama mjamzito. Namuuliza historia anasema mimi ndo hivi hivi. Hivi unavyoniona nina mwezi wa 5 ndo naona tumbo limenyanyuka, lakini mimi nina miezi 8 sipati period. Nishapima vipimo vyote mimi sina mimba. Nikamwambia sasa chukua usafiri nenda nyumbani. Basi alipotoka hapa akufika mbali akajifungua mtoto. Sijui ninaeleweka? Yaani mimba ipo, mara inapotea. Mara ipo, mara inapotea. Mara ipo, mara inapotea. Hivyo mwisho wa siku yule binti kajifungua katika mazingira tata ya barabarani. Tunapigiwa simu, jamani hali sio huku, kuna mtu anawambia mimi natoka kwa Dr. Sulle. Mimi nawaambia wake zangu wanachukua gari, wanakimbia, wanamchukua, wanampeleka hospitali. Keshajifungua mtoto. Yaani wakati anafungua njiani, yani ile anaenda kujifungua na mke wangu mkubwa ndo anafika. Na ndio ilikuwa siku amefika usiku wake asubuhi ndo akamzalisha. Huko njiani inabidi wampeleke kwa hospitali. Nataka nikuambieni kitu. Uchawi upo. Yaani kuna watu wana mimba mpaka zina miaka 3, inakuja inajificha, inakuja inajificha, inakuja inajificha. Wapo hawapo? Wako watu wanafika mahala na dalili zote za mimba, lakini hazai wala haonekani vipimo vya kisayansi mimba imo. Akipima UPT, urine pregnancy test zile, akipima mimba positive. Akienda kwenye x-ray, ultrasound anaonekana na uvimbe sentimita 4, lakini tumbo kubwa la mimba miezi 6. Unajiuliza, yani ukubwa wa ngumi tumbo liwe na miezi 6 kweli? Uchawi upo. Uchawi upo, majini wapo. Hili ni tukio limetokea hapa wiki hii. Mpaka kuna mke wangu akawa ananiambia amezaa mtoto wa kike, nitaomba aitwe jina langu huyu binti. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia, sihiri ipo, majini wapo, hasadi zipo, na watu wanazidi kudhuliwa kila siku kwa sababu vyama vya kichawi. Kama kuna vyama viko active, kama kuna vyama viko active, Kiswahili chake nini?
Vipo makini.
Makini. Viko makini. Kama kuna vyama viko makini, basi ni vyama vya kichawi. Kila baada ya miezi 6 wana vikao maalum. Kila baada ya mwaka wana vikao maalum. Kila baada ya miezi 3 wana vikao maalum. Na vikao vyote hivi ni kuyajadili yale yanayoweza kuwaathiri wanadamu bila ya wao kupata msaada kwa watu wanaowatibu. Wachawi kila kukicha wanagundua mbinu mpya za kupambana na maisha yetu na kuturejesha nyuma katika yale mafanikio tunayoyaendea. Lakini bahati mbaya sisi ndio tumelala. Mtu anapata 200 200, wengine wamepata mtihani, wamerogwa uchawi wa kukatishwa tamaa. Yani yeye maisha yake kila kukicha hakuna la mafanikio analolipata, kila anachokifanya yeye hafanikiwi. Alafu mwisho wa siku, kwa sababu kapigwa uchawi wa kukata tamaa, anasema hii ndio aliyoniandikia Mungu. Unadhani mimi Mungu sikeshaandika kuna maskini kuna matajiri? Umejuaje kama wewe katika maskini? Huo ni uchawi wa kukata tamaa. Umejikatia tamaa kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Sio kweli. Kataa hiyo roho ya kukata tamaa, ikatae. Hiyo roho ya kuamini wewe ni jamvi la maradhi, ikatae. Hiyo roho ya kuamini kwamba wewe ni jamvi la umaskini, umaskini unaketi hapo unacheza karata, ikatae. Hiyo roho ya kwamba wewe ni jamvi la watu wasiooa, wewe unatakiwa uishi bila mke, ikatae. Hiyo roho inayokuambia wewe ni mwanamke usiyefaa kuolewa na kwamba nani atakuoa, ikatae.
Huyo ni sheitani anakuzunguka. Mungu alishakuumba uwe na mwenzio, kwa sababu wa khalaqa kulla shay'in zawjain. Mungu kaumba vitu vyote vingapi? Viwili viwili. Kama vyote vimeumba viwili viwili, wewe kwani unakaa single? Hiyo roho ikatae. Kwa nini wewe ukae single? Single ni Mungu tu. Vyote viwili viwili, zaujeni, viwili viwili. Lazima uwe na mwenzi wako. Sasa bomoa hiyo roho, ikatae. Ni wangapi wanafikiria kubomoa roho zinazowakatisha tamaa? Ni wachache. Wengi wao wanasema mi ndo hivi hivi. Na roho ya kukatisha tamaa inakufikisha mahala inakwambia hakuna kitu chochote kitakusaidia katika maisha yako, kwa sababu wewe ndo basi tena. Kwa hiyo ukiambiwa dawa inatolewa bure, pia unasema dawa inatolewaga bure. Wewe uliwahi kuona wapi dawa ya bure inatibu? Ukiambiwa ina pesa sasa, mganga anauzaga dawa, huyu anafanya biashara, mimi nitachukua hiyo. Yaani wewe kila jambo unalitafutia dauti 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 basi. Ikitolewa bure haifanyi kazi, ikiuzwa wanafanya biashara. Sasa wewe unatibiwa nani? Lakini kubwa la haya wanayoyafanya mashaitani, mashaitani wa kijini na wachawi ndio wafanyaji wakubwa wa kazi hii. Kuna majini wameumbwa kazi yao kuharibu tu. Na mimi niwakumbushe nyie majini ambao mnaharibu kwenye vichwa vya watu, muogopeni Mungu, ipo siku ya kiyama mtakutana na Mola wenu. Mnawadhurumu watu bila sababu. Jini kaumbwa akatembea akaishi katika maisha yake, wewe unamfanyia mwenzako uadui na ubaya, unamfunga maisha yake yawe magumu. Hiyo sio sawa. Mashetani nyie wa kijini, jueni yupo Mwenyezi Mungu, na siku ya kiyama kutakuwa na hukumu ya uadilifu. Utamjibu nini Mola wako hali ya kuwa umemfungia mtu ambaye kwanza yeye hakuoni, wewe ndio unamuona? Unamfungia asiolewe, unamfungia asizae, unamfungia asipate riziki zake za kila siku, unamfungia kila jambo. Mwingine kafungwa kabakiwa na hiyo riziki ya Mungu tu, kwa sababu Mungu ndo kakadiria, lakini kipato yeye kwake keshapishana nacho. Kipato kiko Manzese da, ndio kwanza yuko Runzewe anaelekea Burundi. Kuna watu wameachiwa riziki za kula tu, vipato vishafungwa, yani kapishana nacho mbali, yani kipato kiko Manzese da, yeye yuko Runzewe Burundi, anakwenda zake Runzewe Tanzania, anaelekea Burundi. Hicho kipato anakipata wapi? Na ndiyo maana taasisi ya Islah Islamic Dua Center tukaona lazima tuyalete maji haya kwa msaada wa ndugu zetu wa Naamani Foundation, ili na nyinyi ambao Mungu atakukadirieni kwa sharafu ya maji haya, kwa sharafu iliyomo kwenye maji haya, kila mmoja wetu apate matibabu ya maradhi yake. Tuseme inshallah. The only living sahaba, mti ambao uko hai mpaka leo nchini Jordan, kilomita 300 magharibi mwa mji mkuu wa Jordan, katikati ya jangwa, mti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alikaa chini ya mti huo kwa masaa kadhaa na ukamtengenezea kivuli kumzuia asipigwe na miale ya jua. Ndani katika eneo hilo Mwenyezi Mungu amelipa maajabu makubwa 7. Nitataja matatu kwa muda, tuseme inshallah. Ajabu la kwanza, ule mti uko peke yake kilomita 50 pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hakuna mti mwingine wenye urefu hata wa kimo cha Mungi, haupo. Maana katika timu yetu Mungi ndo mfupi kuliko wote. Yani kilomita 50 mashariki, kilomita 50 magharibi, kilomita 50 kusini, kilomita 50 kaskazini. Hakuna mti mwingine wenye urefu hata huu isipokuwa huo peke yake ndio mti wenyewe mrefu, na ni mzee, umezeeka kweli kweli. Mfano wake mti huu ukiutazama kwa mbali unafanana na mwembe, ukiutazama kwa mbali unafanana na mwembe. Pale Ule mti wenyewe mita 50, yani kutoka hapa mpaka barabarani pale, na huku hivyo mpaka mita 50 huku na huku mita 50 na huku. Mungu kautengenezea tenti anayoijua yeye, kautengenezea kivuli anachokijua yeye. Kivuli hicho kinazuia miale ya jua kuupiga ule mti. Ukiwa mita 50 kuzunguka ule mti, sio chini ya kivuli, uko pembeni, mti uko kule, wewe uko huku, basi pale ukiingia mita 50 kuufikia ule mti, tayari unakuwa umeingia kwenye kivuli cha hema ambacho kinazuia miale ya jua kukupiga na uwezi kupata miale ya jua. Lakini watafiti wanasema kwa sababu Mungu ameupa kivuli hicho, kwa kuwa wenyewe ulimpa kivuli Mtume Muhammad akiwa na miaka 12. Ajabu nyingine, mti huu unakunywa maji ya chemchem kutoka chini ya eneo lile. Mizizi yake ni mirefu, lakini kama mita 20, 25, mita 10, 15, kuna chemchemu ya maji iliyokauka. Na hapa ni kwenye jangwa. Hata walipoangalia historia ya mambo ya ardhini wameshindwa kuelewa yale maji yanatoka wapi, kwa sababu jangwani huwa ni pakame, na hata ukidrili kisima ili upate maji lazima kwenda chini uchimbe kuanzia mita 300. Kuanzia mita 300 ndio unaweza kupata maji. Cha ajabu, jangwani hapa kuna chemchemu ya maji ambayo haionekani kuwa karibu kuna mto chini ya mita 150, hakuna mto wowote wa maji unaotembea, lakini pale kunaonekana kuna chemchemu ya maji ambayo haikauki abadan. Na moja ya mizizi, robo tatu ya mizizi ya ule mti imezunguka kuelekea kwenye ile chemchemu, ndio inakunywa ule chemchemu. Ule mti una umri wa miaka 1480. Miaka 1480 na kidogo. Umebakiza miaka kama 17 hivi kutimiza miaka 1500. Subhana Malik Qudus. Kwenye mti ule, moja ya maajabu yake, ile mizizi robo tatu ya ile mizizi inaelekea katika lile eneo la chemchemu ya maji. Na inasadikiwa siri inayosaidia kufanya mti huu kuishi muda mrefu bila ya kufa kwa sababu ya unyonywaji wa maji haya ya chemchem. Maji haya yana sharafu kubwa kuongezea mti umri. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Sasa kama mti unapokunywa maji haya umeongezewa umri na umeweza kuishi muda mrefu bila ya kufa. Tuvute picha, mimi na wewe tutakao kunywa maji haya. Maji haya na sharafu kubwa yanaofanya mti huu unaweza kuendelea kuishi hai kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moja ya maajabu ya mti huu ni ule uwezo wake mkubwa, yani maji haya ni ule uwezo wake mkubwa wa kutibu maradhi yasiyokuwa ya kawaida, maradhi yanayosababishwa na mashaitani na maradhi yanayosababishwa na uchawi. Maji haya ikitokea mtu amelishwa kitu, hata hiyo miaka 15 iliyopita, ukanywa vifuniko vitatu asubuhi, vifuniko vitatu jioni, kwa maelekezo yaliyo kwenye stika ya maji haya, hakuna sihiri itabaki mwilini, ila itabatilishwa na itatoka kwa njia tatu. Kwa njia ngapi? Tatu. Naanza kukwambia hapa ujue unakwenda kupata nini. Tunapokuambia mau mubaraka ni maji yenye maajabu. Kwanza, wale wote watakaokuwa na maradhi ya sihiri, uchawi ndani ya tumbo, au jini kaweka kiti chake cha kichawi ndani ya tumbo, ukinywa maji haya hautamaliza nusu saa, utaumwa tumbo sana. Usikimbilie hospitali wala usimeze dawa, vumilia. Kuna vitu utaviona hujawahi kuviona tangu umeumbwa. Natoa tahadhari, kuna watu wakiumwa tu, leteni Flagyl nimeze. Acha kumeza metronidazole, acha kumeza, subiri uone matokeo ya maji kwenye tumbo lako. Tumbo litavuruga, litasokota, litauma, litafanya kila hali. Lakini baada ya tumbo kuuma sana, mambo haya yafuatayo yatajitokeza. Kuna watu akinywa maji baada ya nusu saa atatapika mpaka nyongo.
Yani ile gastric juice iliyo kwenye tumbo yote utatapika. Utatapika kijani au utatapika nyeusi au utatapika nyekundu au utatapika matapishi mtanganyiko, au unaweza hata ukatapika vipande vipande vya nyama mbichi, vijiti, mawe, si vikorokoro gani, utatapika moja kwa moja, kwa sababu kikitapika kutoka hapa manake kiko tumboni, akijasagwa hicho kitakuja kizima hivyo hivyo. Kwa hiyo tutarajia hata watu kuona mende na mijusi wanatapikwa. Wale waliolisha wenzao vitu wakaweka uchawi, Mungu akipenda Mau Mubaraka ndio mwisho wa jambo hilo, tuseme inshallah. Lakini kwa wale ambao uchawi ushapenya kutoka kwenye stomach, uko kwenye tumbo la chini kule, ushaathiri, mara una uvimbe, mara umefanyia operation, mara umefanya hivi, basi yatakwenda kubadilisha. Tumbo litaendelea kunyonga, tumbo litaendelea kuuma, tumbo litaendelea kusumbua. Mwisho wa siku utalazimika kuharisha. Hii sikupe tabu. Nachokuomba, kama shimo chako cha sio cha sinki, basi jitahidi kutafuta mahala ukijisaidia choo huo unakiona kiko salama, unakisukuma choo kiko salama, unakisukuma, huenda ukakutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye kinyesi chako. Biidhnillah, tuseme inshallah. Lakini Mau Mubarak, Mau Mubarak, moja ya sifa zake, ukiyapaka mwilini, chale yoyote ya kichawi iliyo mwilini itawasha. Iwe imewekwa chale tochi, iwe imewekwa chale wanga, iwe imewekwa chale kiza, iwe imewekwa chale yoyote ya kichawi katika mwili ambaye ina identify kwamba wewe ni nani kwa kutumikishiwa uchawi, maji haya kapake mwili mzima leo usiku, wallahi utawashwa mwili hujawahi kuwashwa katika maisha yako, na hasa maeneo yenye chale. Nini cha kufanya? Ukiona panawasha, chukua maji, sugua eneo lile, ndio unaiua hiyo chale, na kuanzia hapo umeshaachana na wachawi. Tuseme inshallah. Hawakuoni tena, hawakuoni tena. Mau Mubarak, Mau Mubarak akipenda Mwenyezi Mungu, nenda kayatumie katika shughuli zako na nyumba yako. Nenda nyumbani, chukua Mau Mubaraka, hayachanganywi na maji mengine. Mabwana nawaomba, hayachanganywi na maji mengine. Narudia tena, hayachanganywi na maji mengine wala dawa nyingine yoyote. Usijitie ufundi, uenda nyumbani una mivumba yako ukayachanganya uyatie nguvu, usifanye hivyo. Wala ukitaka kuyanywa usije ukasema vifuniko vitatu tu, vitatu tu. Wewe alokuambia kitu kidogo hakina nguvu nani? Cc 10 ya sindano ya chloroquine haikuui, inakuua. Si maji madogo tu, hata mdomoni unayaweka, mbona yanakuua? Alokuambia kitu kidogo akiui nani? Risasi kwani kubwa, si kipande tu hivi, lakini kichomoka na we chali. Haya maji hayatakiwi kuchanganywa na chochote, kunywa hivyo hivyo yalivyoandikwa. Tuliwaomba stika yetu sisi, instruction ya matumizi iandikwe kwa lugha ya Kiswahili, maneno mengine yaandikwe kwa lugha yao, lakini instruction ya Kiswahili na matumizi yote yameandikwa kwa Kiswahili kwenye ile chupa, na namba za mawasiliano ni za Kenya, sio za Tanzania. Email ni ya Kenya, box namba ni ya Kenya, namba za simu ni za Kenya. Nimewaomba tuwekee namba hizi kwa sababu ndio zitatusaidia sisi kuona namna gani tunaweza tukafanya mawasiliano moja kwa moja. Nikwambieni ndugu zangu, maji haya kama una biashara, tuanze na nyumba. Wewe una nyumba, nyumba haishi kikilikakala, nyumba haishi vurugu, nyumba haishi fujo, nyumba haishi vitu vya ajabu ajabu. Wala usipate tabu. Chukua vifuniko vitatu, mwaga kona ya nyumba, vifuniko vitatu, mwaga kona ya nyumba, vifuniko vitatu, mwaga kona ya tatu ya nyumba, vifuniko 12 kwa kona 4 za nyumba, vitatu vitatu. Kama nyumba unaimiliki kama hii, basi usimwage kwenye kona za nyumba, mwaga mwisho wa uwanja kwenye kona kama ile pale, mwaga kona ile pale, mwaga kona ya mwisho, vifuniko vitatu vitatu tu, kamwage pale pap, kamwage pale pap, kamwage pale pap, Kamwage pale pap, wala usitie ushirikina, wala usijitie ufundi kutia nia. Huhitajiki kutia nia, we kamwage alafu nenda kalale. Asubuhi utakutana nao wanakusubiri nje. Sijui mnanielewa? Sasa usijitie ufundi tena kuanza na we mganga, maji na kutuma kafanye kadha kadha, usifanye hayo. We mwaga, wachana nayo, we nenda kalale nyumbani. Kama humiliki nyumba, unamiliki chumba, mwagia kwenye kona za chumba chako kwa ndani. Nimeeleweka vizuri? Mwagia kwenye kona za chumba chako kwa ndani, wala huna haja ya kupigia deki nyumba nzima. Zile kona tu cha prr kwenye kifuniko moja, prr kwenye kifuniko mbili, prr kwenye kifuniko tatu, kona ile moja, mbili, tatu. Kona kama una vyumba vyako vitano sita unavimiliki, ndio vyumba vyako mle ndani, au viwili vitatu, mwaga kwenye hizo, usiende kumwaga nje ukaanza kuonekana wewe mchawi. Sasa acha maajabu yaone. Kama kuna mchawi anaishi kwenye nyumba hiyo, wallahi nasema kuanzia kesho anahama notes, atatafuta juu kwa juu, lazima aihame nyumba. Wewe umemwaga chumbani kwako, ye nyumba haitaki. Lakini pia mliopanga mjiandae kufukuzwa nyumba za watu. Mau Mubarak yana siri nyingi sana. Chukua maji, nenda kayatumie kwenye biashara, kayatumie kwenye biashara. Kuna watu wanafanya biashara lakini akiweka pesa kwenye draw, anachouza asubuhi mpaka jioni, akiangalia draw haifanani na alichouza. Wapo hivyo hawapo? Mwingine anauza lakini anaweka chini ya sahani pale, na biashara yake kaweka chini pale, kuna mara pa kuwekea pesa. Akiuza anaweka, akiuza anaweka, kitoka pata kahesabu zifanani na kile alichouza, lakini akichomoa anaona havifanani. Usipate shida, mwagia pale pale unapoweka pesa, alafu we mwenyewe paka usoni. Na hii ya kupaka usoni, jamani, muwe makini, muwe makini. Maji haya ukipaka usoni usiku kwa nia, yani sasa napaka usoni na nia ya kuwaona wachawi, we tembea mitaa mitatu minne tu mnakutana nao, ila kuanzia saa 6 ndio inakuwa vizuri zaidi. Mnasemaje? Mnataka kuwaona? Nani anataka kuwaona? Mkono juu, niwafundishe namna ya kusema. Kuna watu wana roho ngumu, yani mwingine yeye ndo mchawi alafu kajifanya kunyosha na mie, kumbe yeye mwenyewe ndo mchawi, anataka kuhakiki kwamba yanaweza kweli. Mtayajua mau mubaraka, kahama itazizima. Wallahi biidhnillah, kahama itazizima. Maji haya ni kuyatumia kwa kadiri Mungu atakavyokuwezesha. Yatumie kwenye biashara, yatumie kwenye nyumba, hata ofisini. Kuna watu wameajiriwa katika maofisi, lakini yale maofisi kuna watu wanakusudia kuwafanyia ubaya, kuwatoa katika zile kazi zao. Au wewe umeajiriwa, unakwenda na kurudi, unatamani kudumu katika kazi, kuna mtu anakufanyia chokochoko ufukuzwe. Maji ya watu usipate tabu, paka usoni na vitanga vyako vya mkono wakati unakwenda kazini. Kila adui anayekukusudia ubaya ukifika kazini utaona kakunja mdomo, utafikiri chuchunge. Wewe ukifika msalimie. Kama Mkristo mwambie, msalimie Kikristo. Kama Muislamu msalimie Kiislamu. Kama hujui dini yake wewe msalimie tu, habari ya saizi. Msemeshe semeshe, utalisikia tu linakurupuka, kwani mpaka tusalimiane na mimi? Basi ujue huyo huyo, ujue huyo huyo. Hata nyumbani, maeneo unayoishi, kuna majirani unawahisi ni wabaya, kuna majirani unawahisi ni tatizo, wala usipate tabu, wala usipate tabu. We paka maji yako usoni na mikono, alafu nenda kwake kamtembelee kumsalimia. Kama nyumba kwanza ina vitu vibaya, lazima vigongane humo ndani. Utamkuta mtu tu akuchikia, kwani mpaka uje kwangu asubuhi asubuhi? Ujue kuna vitu hataki mle ndani vionekane, maana unakuwa unawadisturb wale misukule wake ndani, unadisturb ile miuchawi yake ndani, inakuwa inaenda ovyo. Maji haya yana siri nyingi sana, lakini maji haya hutengeneza nuru. Maji haya hutengeneza nuru ya mwili. Unapoyatumia kupaka usoni na mikononi, hukurejeshia nuru ya mvuto katika mwili wako, yani unapata mvuto katika mwili.
Unapata mvuto katika mwili, unapata mvuto katika mwili, unaonekana wa thamani, anakupa hadhi na thamani. Maji haya yana vitu vingi sana, na ningependa kila mtu aone matukio ya maji haya. Au tuanze kwanza yafumue fumue. Angalia watu walivyo washabiki. Yaani watu washabiki, watu wanataka yafumue fumue kwanza. Patakuwa patoshi hapa na dua itakuwa isomwe, mjue. Itasomwaje na watu washafumuka hapa? Kuna watu utaona wanacheza hapa ye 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 ye, wanawanga. Mara cheketu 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 cheketu, mtatafutana hapa. Wangapi wameshajiandaa na wanayataka mau mubaraka? Mkono juu. Ala, kumbe wote.
Hii ni Mtoro TV.